Habari za wakati huu mtazamaji wa Mangoto TV, karibu katika Mangoto Updates inayoletwa kwako nami Ahmad Jaribu kwa taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya nchi. Na leo hii kwenye Mangoto Updates tupo na taarifa kuhusiana na timu ya Yanga na dirisha hili la usajili. Wakati timu mbalimbali za ligi kuu ya NBC Premier League zikiwa zinaendelea na usajili na kutafuta watu ambao wataenda kuziba mapengo ambayo yaliweza kujionyesha katika timu zao, kuna asilimia takriban 90 ya timu ya Yanga kutofanya usajili katika dirisha hili dogo. Na hii ni kutokana na mchezaji wao nyota Yacouba Songne kurudi kutoka katika majeraha ambayo aliyapata tangu kuanza kwa msimu huu, lakini pia ni kutokana na ubora wa wachezaji wa timu hiyo kuonyesha ni kwa namna gani haihitajiki mtu wa ziada kuwepo, bali kinachohitajika ni jitihada za ziada katika kushinda mechi na kuweza kufanya vitu vingine uwanjani. Na kutokana na hilo, wapo watu wengi ambao wanasemea ya kwamba inawezekana mchezaji Heritier Makambo akaondoshwa katika timu hiyo, kwani Fiston Mayele amekuwa akifanya kazi kubwa sana na yenye kuonekana ambayo inapelekea timu ya Yanga kujivunia kuwa naye, na hivyo yeye akawa anabaki tu benchi asiwe ni mwenye kucheza katika mechi nyingi za timu hiyo. Na pia kuhusiana na usajili huo huo tunakutana na swala la Feisal Salum Abdallah ama maarufu kama Feitoto. Kwa siku za hivi karibuni Feitoto ameweza kuleta kasheshe katika timu hiyo ya Young Africans kwa kitendo chake cha kuwaaga mashabiki, kitendo ambacho kimesemekana ni kwamba yeye alikuwa amevunja mkataba, na ni kweli alivunja mkataba na kuwalipa Yanga shilingi milioni 112 sawa na pesa ambayo aliweza kusainiwa na klabu hiyo ya shilingi milioni 100, lakini pia milioni 12 ambayo ni mshahara wa miezi mitatu wa mchezaji huyo. Japo mbali na kufanya hivyo, klabu ya Yanga imekataa kumwachia Feitoto, huku sababu kubwa ikiwa ni yeye kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Azam, kitu ambacho kinasemekana ni kinyume na makubaliano ya mkataba wa mchezaji huyo na timu hiyo. Feitoto na management yake waliweza kuandaa machapisho ya kuaga wananchi ama mashabiki wa Young Africans, lakini timu ya Yanga ikasema wao wanamtambua kama bado ni mchezaji wao halali ambaye wanamkataba naye mpaka mwaka 2024, lakini haijasemekana sasa mpaka sasa, je, wapo tayari kumwachia nyota huyo aondoke, kwa sababu imeshaonekana yeye mwenyewe hataki kuendelea kuwepo kutokana na maslahi madogo anayoyapata katika timu hiyo. Lakini pia kuna tetesi zinazosema ya kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikaa chini na uongozi wa Yanga ikiwemo rais wa Yanga wakati huu na kuweza kuzungumza nao ya kwamba waangalie namna ambayo wataweza kumbakisha Feisal Salum pale katika timu ya Yanga, kwani ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa ambaye ataisaidia sana timu hiyo. Aidha waangalie namna ambayo wanaweza wakamuongezea mshahara au wasikilize katika maslahi yake anayoyahitaji ni yapi wanaweza kumpatia kwa muda huu, huku wakiendelea kuangalia namna zingine ambazo watakuwa wakiendelea kuwa naye hapo katika timu ya Yanga. Na pia siku za hivi karibuni mashabiki wameonekana kuwa na hasira kubwa sana, hasa mitandaoni, wakimshutumu rais wa klabu hiyo kuwa ni chanzo cha yeye kusababisha Feisal Salum kutaka kuondoka, kwani suala hilo la Feisal tangu alivyoingia madarakani angeweza kulitatua, lakini mpaka sasa hakuna ambacho ameweza kufanya, na kupelekea kusema ya kwamba ikiwa Feisal Salum ataondoka basi GSM nao waondoke ama Yanga itakuwa haina mashabiki. Na nafikiri mpaka kufikia hapo nitakuwa nimeweza kukonga nyoyo juu ya vitu ambavyo vinaweza kuendelea katika kipindi hiki cha usajili hapa nchini kwetu Tanzania, lakini kuna taarifa zaidi zinakuja, kuna vingine vingi ambavyo vinafuatia. Hivyo usiende mbali nasi, endelea kuwa nasi, subscribe katika channel yetu ya Mangoto TV, lakini pia like, comment na ushare ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu nyingine zote ambazo tutakuwa tukikuletea. Ulikuwa nami Ahmad Jaribu, ama unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii kama Ahmad Unfiltered. Mpaka wakati mwingine, niseme tu asante kwa kuwa nami na kwaheri.